Wapi? Mimi nimekaa muda mrefu hapa nasubiria kwenda huko. Wewe vipi wewe?
Ah, wewe. Una adabu eh? Hii ni nyumba ni ya kwangu na mimi ndio nyenye masharti nayo. Anayetangulia ni mwanamke. Sawa? Pita. Pita bwana wewe.
Sasa babu nyumba, huu ndo utaratibu gani?
Nyamaza kimya, mimi ndo mwenye nyumba hii na mimi ndo mwenye masharti, utanipangia?
Ah, sio nakupangia. Hadi kwenda chooni kweli twende kwa masharti, anze mtoto wa kike wa kiume.
Wewe.
Mimi sinalipa kodi humu lakini jamani.
Kwanza nipe maendeleo kwanza yako.
Sawa kuuliza mimi tena? Wananiala vibaya mno. Nikifika tu babu nyumba kafika, nikifika tu babu nyumba. Tena mimi nilivyo. Ah, hatari.
Unawatesa kweli?
Ah, vibaya mno.
Kuna mwingine humu ndani. Nataka nikuletee.
Ah, mlete, mlete.
Mimi kama nilikuwa nimekwambia, yaani nyumba hii mimi ndo mtawala. Sitaki kuku yoyote humu ndani anisumbue. Kwa hiyo sasa, kwa sababu najua wewe bwana Shabani si shughuli zako, ndio maana nikakukabidhisha majukumu yale.
Sasa kazi kwako. Lete.
Sawa. Yaani nataka wanyooke.
Amekwisha.
Naam. Yo. Sasa nenda kwenye ile duka la Mangi pale, sawa? Kanichukulie maji ya lita 1. Sawa? Fanya haraka eh?
Umetumwa na nani? We baba wewe. Kama wewe unaona rahisi, tafuta mwanamke uzae naye, sio kumtuma tuma mwanangu. Na wewe na sikiza. Mtu yoyote yule atakaye kutuma, mtu yoyote yule mtaani hapa atakaye kutuma, mwambie mimi sitaki. Sio, unanielewa? Mwambie mama kanikataza sitaki. Tena sikia nikwambie. Ukome kumtuma tuma mwanangu.
Hivi wewe mama na.
Mpe, mrudishie pesa yake.
Hivi mama na wewe hautopata na shida.
Shida gani?
Hautopata shida.
Unataka nipate shida gani?
Okay.
Mpaka hapa nilipofikia, kutoka utotoni mpaka nilipokuwa, sijapata shida.
Sawa, nenda.
Baba we, tena usipende kunizoea.
Nenda.
Kisha
Haya.
Vyumba vipo ndugu yangu, vyumba huku vipo vingi sana. Wewe lako tu.
Kaka samahani.
Ah, subiri kidogo napigia kama dakika 10. Nakusikiliza kijana.
Nimesikia unaongelea mambo ya vyumba, we ni dalali.
Yaani mimi dalali mkubwa sana hapa mtaani. Yaani mimi ndo kazi yangu, ndo naniweka mjini.
Okay, sawa, mimi nilikuwa na shida na chumba bana.
Ah, vyumba vipo, maana mimi huku ndo dalali mkubwa sana. Kwa hiyo vyumba vipo vingi. Wewe tu na hela yako.
Okay.
Unahitaji chumba cha shilingi ngapi labda?
Mimi na hela ya mwezi mmoja 25,000. Naweza nikapata chumba.
Yaani kijana mwezi mmoja. Sasa nafikiri hapo hiyo itafaa mwezi mmoja hapana, labda miezi miwili. At least kidogo miezi miwili.
Naomba unisaidie ndugu yangu, maana hapa nilipo sielewi hata naenda nakaa wapi. Ndio maana nilikuwa hapa nimekaa zangu hadi nikapitiwa na usingizi, naanza kuota mandoto ya ajabu.
Ah, sawa kijana, nakuonea hadi imani kwa sababu unavyokuona unatia sana huruma. Na unaonekana una shida sana. Basi sio mbaya.
Mimi nitakupeleka kwenye chumba, utalipia hiyo mwezi mmoja.
Lakini kumbuka kuwa mkataba wangu unavunja. Makubaliano yetu. Ukipita siku moja unatoa buku. Imepita siku 10 unakuja kunipa hela ya mwezi mmoja. Nahitaji 10,000 yangu.
Lakini baba mwenye nyumba, mimi huko nimepigana pigana nimepata hiyo hela niliyokupa. Hii nyingine nisivumilie kidogo nitakupa.
Sitaki matatizo na mpangaji yoyote. Sawa? Mkataba umevunja. 10,000 yangu mimi nakusamehe. Ila naomba nakupa masaa mawili. Toka ndani ya chumba changu, naomba unikabidhi chumba changu. Sitaki matatizo na wewe. Ushanielewa?
Hapana basi, haina shida, sawa. Ngoja nikupe hiyo 10,000.
Kwa hiyo kumbe hela ulikuwa nayo, si ndio hivyo?
Nilikuwa nayo na hii ndio ilikuwa imebaki hela ya kula. Sasa ningefanyaje? Nimeona nikubalance nikupe hiyo nyingine, hii 10,000 nibaki nile.
Kula na kulala unaona sawa tu, aili ya kula kuliko kulala.
Basi sawa, haina shida. Kwa kuwa umeamua, sawa.
Manyota.
Habari bwana.
Safi. Jambo.
Shikamoo.
Sijambo bwana.
Marhaba, vipi?
Sasa.
Bwana nimekuletea kijana huyu. Anataka chumba.
Nataka chumba.
Ila na mwezi mmoja.
Haina shida Manyota, hapa kwako. Sasa hapo kati, chumba cha kati kwa mkono wa kushoto.
Bwana.
Sawa? Kiangalie, kikague, kama atalizika nacho basi sawa. Ingieni tu, fungua mlango kwanza.
Basi twende kijana ukaone chumba chako.
Yeah.
Wewe mwenyeji bwana, ingia tu hapo.
Bwana twende tu ukaone chumba.
Vipi? Amelizika nacho eh?
Huyu bwana amelizika nacho.
Basi haina shida. Haina shida, muda wote na saa yote naingia.
Haina shida.
Sawa, mimi ndo nimefika.
Nishamuelekeza. Yaani hapa tayari huyu kashafika.
Basi wewe nenda, nakuja tutaonana.
Ah.
Bwana.
Sawa eh?
Sawa.
Haina shida, ndo nyumbani hapo.
Usijali kijana bwana.
Ngoja nifanye usafi.
Haya bwana.
Nimefurahi.
Usijali mkuu. Usijali, hata akiona cha moto.
Njoroge.
Ndio baba mwenye nyumba.
Mama na.
Naam.
Hivi kwa nini mnapenda sana kunitawala mimi ndani ya nyumba hii eh? Yaani mimi kila kikao nikikiitisha, nyinyi hampo. Kila kikao nikikiitisha, mmoja hayupo. Kila kikao nikikiitisha, mwingine hayupo. Hivi hii nyumba ya kwenu kweli nyinyi?
Sasa baba mwenye nyumba, si kila mtu ana majukumu yake humu ndani, tunapangiana vipi tena ratiba zetu za kazi?
Wewe hebu sikiliza bwana. Wewe mama na. Huyo kambilikimu wako yuko wapi?
Mbilikimo? Mbilikimo ndo nani?
Si wewe mwanao, wewe mwanao mjui huyo?
Mimi mwanangu anaitwa na, haitwi Mbilikimo. Yule ni mtoto wangu. Si unanielewa eh? Kama ujumbe nitamfikishia mimi mama yake kwa sababu ndo nipo kwenye kikao. Mtoto na kikao wapi na wapi? Au kutaka kuniletea nuksi kwa mtoto wangu?
Mimi ndo namhitaji awe hapo kwenye kikao.
Kamuite tu mama na.
Ya Mungu.
Yuko kwa nyuma tu hapo mwite.
Hii nongo kwa kweli. Na
Ah,
Yaani hadi katoto kadogo eti kanahusika kwenye kikao. Nyumba. Ka.
Na mwanangu kaa hapa. Sogea. Usimuogope huyo.
Sasa sikiliza mwana. Mimi nimewaita hapa na maana huyu nawatambulisheni kuwa ni mpangaji mpya.
Karibu sana.
Bwana Kipunda, huyu anaitwa Njoroge. Huyu ndio kila kitu hapo kwa kufahamisha jinsi mnavyoishi, alafu mengine atapata kwangu mimi.
Bana, karibu. Kama alivyonitambulisha baba mwenye nyumba, mimi naitwa Mr. Njoroge. Huyu mwenzangu anaitwa Mama Na, mpangaji mwenzangu wa muda mrefu wote, na huyu ndo Na mwenyewe ndo mtoto wake na. Na huyu mwenzetu ambaye tumemuulizia hapa amekosekana, anaitwa Kibatari. Yeye ana uzuru kidogo mambo ya kikazi. Karibu sana.
Sawa sawa, asante.
Bwana, hapa bado kuna masharti ambayo mengine ya kwangu mwenyewe. Cha kwanza tushakubaliana kwenye mkataba. Kwa ukizidi kidogo nadhani buku inajulikana. Ikishindikana basi chumba unaniachia. Na ukishatoa kodi yako hiyo ya pili, inatakiwa usiame mpaka ukisha kodi yako inaisha. Kingine, ndani kwako sitaki udi wowote, iwe dawa ya umbu iwe nini, sitaki kitu kinachoitwa moshi kwenye nyumba yangu. Hata shuka jeupe kutandika ndani ya chumba chako sitaki. Kile kisima unachokiona ni kuchota maji saa 12 tu. Haya masharti ya chooni nadhani atakwambia huyu, sababu ni simple, lakini ukikosea kidogo tu yatakukuta. Nimemaliza, siwezi kuongea tena.
Sasa karibu. Asante. Hii nyumba bana ina mauzauza. Karibu sana.
Karibu lakini.